Takatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri. Asante kwa ajili ya neema tena. Asante kwa ajili ya kibali. Asante kwa ajili ya nguvu na uwezo ambao umetupatia. Nikisema hayo yote ni kwa ajili ya jina lako takatifu Bwana. Majira haya ninapungua, Roho Mtakatifu ukaongezeke kwenye semina hii, ukaongezeke kwenye hekima, ukaongezeke kwenye maarifa, ukaongezeke kwenye ufahamu, ukaongezeke kwenye akili, ukaongezeke kadri vile Roho unavyoona, ukaongezeke Bwana. Na juu ya yale yote tunayoyataka, Mungu uishiye milele, ukajua jinsi ya kudili nayo siku ya leo. Ibada nzima ya leo naiweka mikononi mwako na ujumbe ninaobariki. Asante kwa ajili ya ujio wa malaika zako katika ibada hii. Naliinua jina lako takatifu, wewe ni Mungu unayestahili. Katika jina kuu la Yesu Kristo we pray. Amen. Kichwa changu cha ujumbe tangu siku ya kwanza ni spiritual system. Spiritual system. Spiritual system. Mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho. Nikasema kwamba duniani kuna mifumo, lakini mbinguni pia kuna mifumo. Okay, jambo lolote likikosa mfumo huwezi kuona solution. Si tu katika mambo ya roho, mpaka katika mambo ya mwilini. Just imagine mtu anataka kuweka umeme kwenye nyumba yake, ni lazima afate mfumo wa kupata umeme. Mtu wa umeme anayetaka umeme kwenye nyumba yake hawezi kwenda kwenye biashara. Anayetaka umeme ataona TANESCO, alafu TANESCO atampa mfumo. Mtu akitaka maji hawezi kwenda TANESCO. Akitaka maji ataenda kwenye idara ya maji, ajue mfumo, ninawezaje kuvuta maji. Okay. Mtu akitaka uchumi lazima aelewe kabisa ninahitaji uchumi, lakini ni mfumo gani wa kuchomoka nao? So katika ulimwengu wa mwili kuna kitu kinaitwa mfumo, na katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa mfumo. Ikitokea maisha yako yakimisi mfumo, huwezi kumwona Mungu. Okay, Mungu ana operate kwenye mfumo. That's why wakati anaumba dunia hakuumba tu kila kitu. No, hakuumba kila kitu. Aliumba kwenye strategies. Tunasema zile strategies ni mfumo wake alioweka. Siku ya kwanza aliumba kitu fulani kwa namna yake katika mfumo wake. Cha pili akaumba hivyo mpaka zile siku sita, ya saba akapumzika. Unaweza ukajiuliza, huyu ni Mungu wa namna gani? Hivi ni Mungu asiyelala asisinzia naye anapumzika? Mungu yule ambaye macho yake yako duniani kote, it means kuna wakati macho yake yanachoka mpaka anasema ngoja nipumzike. Bible inasema hivi, aliumba kwa kusema. Aliposema na iwe jua likawa jua, na iwe nuru likawa nuru. Akasema na iwe mchana ikawa mchana. Alichokiumba alikiumba kwa kusema, kwa kutamka. Kwa hiyo Bible inasema hivi akapumzika, it means alichoka. It means aliona ni kama sasa ni wakati wa yeye kurelax. Alishafanya kazi. Haikuwa kazi ya mikono. Ya mikono ilikuwa ni ya mwanadamu katika kuumbwa. Kwa sababu katika vyote vilivyoumbwa havikuumbwa kwenye mkono, ila mwanadamu aliumbwa kwa mkono, yaani alifinyangwa. Kwa hiyo tuseme kilichomchosha Mungu katika uumbaji nje na kutamka ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa kufinyangwa. Lakini ilipofika siku ya saba, Bible inasema kwamba Mungu akapumzika, na hiyo siku ya saba ndio ikawa Sabato. Amen. Maana yake siku ya mapumziko, yani Bwana mapumziko. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake hivi, japo kwamba Mungu ana operate, japo kwamba Mungu anafanya mambo mengi, lakini yupo kwenye system pia ya mapumziko. Kuna wakati ana relax kabisa, yuko kwenye system ya mapumziko. That's why juu mbinguni kuna timu za kumwabudu. Wakati wa kuabudu au wakati wa kusifiwa hawezi kwenda duniani akaoperate. Wakati wa kuabudiwa, wakati wa kusifiwa, atasifiwa, ataabudiwa, atarelax, kisha baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Amen. Tunasema hizi ni system. Kwa hiyo mambo ya kimbingu yako kwenye system na mambo ya kidunia yako kwenye system. Lakini nataka nikueleze ukweli. Jambo lolote chini ya mbingu likikosa mfumo 100% huwezi kumuona Mungu. Okay, kuna mifumo 14. Tulidiscuss mifumo minne na leo nitamalizia mfumo wangu wa 4. Bwana asifiwe sana. Okay, sasa katika mfumo wa 4 nikasema kwamba mfumo wa ndoto kuchukulia vya rohoni mwilini. Mfumo wa ndoto kuchukulia vya rohoni mwilini. Nimalizie chakula changu hiki ambacho Bwana alinikabidhi nikukabidhi. Sasa nianze kwa moment hii. Japo Biblia imesema hivi, ombeni nanyi mtapewa, lakini sio kila unaloliomba unapewa. Japo Bible inasema ombeni nanyi mtapewa, lakini sio vyote unavyoweza kuomba na ukapewa. Vingine utaomba afu upewe. Kwa nini upewe? Ni mfumo, haupewi japo umeomba. Bible inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, sijui tafuteni hivyo na hivyo. Target yangu haipo kwenye kutafuta, target yangu haipo kwenye kubisha, target yangu ipo kwenye kuomba. Ombeni nanyi mtapewa. Sio vyote unavyoweza kuviomba unaweza kupewa, japo umepewa uhuru wa kusema ombeni, manake ni lolote, kivyo vyote, kinamna yoyote. Kwa hiyo sio vyote unavyoweza kuomba na ukapewa, lakini watoto wachanga rohoni wanajua kila ninachokiomba ninapewa. Hapana, sio vyote unavyoweza kuomba ukapewa. Never. Okay. Kwa nini sio vyote ambavyo unaweza ukaomba na upewe? Sababu kubwa iko moja tu, kwa sababu ya level. Basi level ndio inaamua upewe au usipewe katika kile ambacho nakiomba. Level yako ya kiroho, level ya wewe na Mungu wako, level yako ya ndani ya wewe na Mungu wako inaamua upewe au usipewe. So sio vyote mwana maombi anaweza akaomba na akapewa. Japo Biblia inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Sio vyote anaweza akaomba na akapewa. Na Biblia inaposema hivi, ombeni nanyi mtapewa, imeweka uhuru wa kwamba lolote, jambo lolote, kesi yoyote, hitaji lolote, omba nao utapewa. Lakini mimi nakueleza hivi, sio vyote ambavyo unaweza ukaomba afu ukapewa. Vingine utaomba utapewa, lakini kuna vingine utaomba hutapewa. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vingine vinaamuliwa na level yako rohoni. Kwa hiyo wakati upo kwenye kipindi cha kutafuta jibu lako, ndio wakati mzuri wa kuboresha level yako rohoni. Wakati wengine wanashughulikia mahitaji yao, wewe hamisha akili yako, shughulikia mahitaji yako na level yako pia iboreshe. Level iliyoboreshwa rohoni inakuwa ina simplify yale ambayo mtu ametaka Mungu atende. Okay, level inarahisisha mahitaji ya mtu. Kama mzunguko ulikuwa ni wa mwaka mmoja, mtu ndo apokee. Level ina determine ya kwamba si mwaka mmoja, pana, bali ni ndani ya mwezi mmoja. Level ina determine ya kwamba si mwaka mmoja, ni siku moja. Level, boresha level yako katika kitu ambacho watu wengi wanakisahau ni kuboresha level zao za kiroho. Lakini utamkuta anaomba, utamkuta anafunga, utamkuta anakuja ibadani au anahudhuria mafundisho ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku anasahau jambo la msingi sana, kuboresha level. Level yako ya kiroho ikiboreshwa, unaamua muujiza wako vile utakavyo. Level ya kiroho isipoboreshwa, ndio sio yote unaweza kuyaomba na ukapewa. So boresha level yako ya roho. Just imagine, Mwanamke alitokwa damu kwa muda wa miaka 12. Alikuwa sio mwanafunzi wa Yesu. Hata katika majina ya wale ambao walikaa na Yesu hakuwamo. Alikuwa tu ni somebody ambaye by the way alimuexperience Yesu, alimuelewa Yesu, alimtambua Yesu, japo hakuwa kwenye timu ya Yesu, lakini alielewa Yesu ni nani. Hey, ina maana alikuwa na kitu kingine cha ziada zaidi ya wale waliokaa na Yesu. Alikuwa na aina ya level tofauti na wale walioandamana na Yesu. Kuna wale ambao walikaa na Yesu masaa 24 na kuna wale waliofuata mafundisho ya Yesu, lakini kuna wale waliokutana na Yesu kwenye emergency, yani imetokea tu kwa ghafla. Lakini sio tu kwa ghafla, kwa sababu imekuwa kwa ghafla, na ile kwa ghafla akaitumia kama fursa yake yeye kutoka. Kwa hiyo hakukaa na Yesu, hakula na Yesu, hakuwa na stay na Yesu. Kwanza alikutana naye njiani, hata Yesu mwenyewe jina lake alikuwa analisikia sikia, huenda ndo mara yake ya kwanza kumuona. Lakini alisema ndani yake, nitajipenyeza penyeza. Sio niwekee mkono, sio aongee, nitajipenyeza penyeza eti nishike. Hey. Just imagine. Akutaka maombi aende labda Yesu atamke maombi. Sasa nitajipenyeza penyeza, sio atamkiwe neno. Anasema nitajipenyeza penyeza, sio aende naye kwenye msafara. Nishike upindo wa vazi lake. Na katika Biblia ya Kiyunani neno upinde, upindo wa vazi inamaanisha ni kinyuzi, kinyuzi tu katika nguo yake, kinyuzi tu katika nguo yake. Kwa sio ashike pindo. Hii ni katika Biblia iliyotafsiriwa na King James, amen, au Biblia ya Kiswahili cha kisasa ndio tunasema ni upindo. Lakini ukienda katika Biblia ya Kiyunani na Biblia ya Kiebrania inamaanisha ni nyuzi katika ile nguo aliyovaa. Kwa hiyo alitaka ashike nyuzi tu, aliamini, akajisemea nikishika tu nyuzi nachomoka. Huyu mama alikuwa na level isiyokuwa ya kawaida, japo alikuwa atembei na Yesu. Yaani level yake ya kiroho ilikuwa si ya kawaida, japo alikuwa akai na Yesu, japo alikutana na Yesu barabarani, Mungu akamtendea. Unajua Mungu anapotenda nguvu zake zinapungua. Yaani Mungu akitenda nguvu zinapungua. Nguvu zikapungua. Kwa nini nguvu zilipungua? Kwa sababu Yesu hakuwa na mpango wa kufanya muujiza hapa, lakini kuna mtu alimsababisha afanye nje ya mpango wake, ambaye akisema nitajipenyeze, mtu mwenye level kubwa. Boresha level yako. Na ndio maana unaweza ukashangaa tuko kwenye nyumba ya Mungu, lakini unaweza kushangaa kuna wengine wanakuja chapu wanaondoka na miujiza chapu. Kuna watu walikuja na level, unanielewa? Alafu kuna wengine tuko nao tunangojea labda maombi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukajiuliza kuna watu walitembea na Yesu akushika pindo. Yesu anafanya miujiza, asubiri afanye miujiza, wanakaa naye, hakushika pindo. Lakini atokea somebody tu huko mwenye level zake akashika pindo. Amen. Jua namna ya kuboresha level. Unapoboresha level zako na uko chini ya madhabahu, na kueleza, yaani wewe hautachoka kumshuhudia Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu level itakuamua kwa ghafla katika mambo yako yote unayotaka. Lakini mbili, vile Roho Mtakatifu atakavyomtumia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anakuwa na faida mbili. Ana faida ya namna Roho atakavyomtumia mtumishi wake, na faida ya pili jinsi level itakavyomuamua kwa haraka. Unanielewa vizuri? Boresha level yako. Sasa, kwa hiyo kinachoamua utendewe au usitendewe, by the way ni level tu.
Ni level yako loan, level loan. Sasa Biblia inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Ni andiko la watoto wachanga, watoto wachanga. Haleluya! Hili ni andiko la watoto wachanga. Vyovyote watakavyoomba watapewa. Siku ya jana nikataja na ile andiko la Yohana 14:13, 14. Biblia inasema hivi, na yoyote mtakayoomba kwa jina langu nitafanya. Alafu nikatoa na hii case study ya Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa. Nikasema haya yote ni maandiko yanayozungumzia kuhusu kuomba au maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Moja. Mbili, na yoyote mtakayoomba kwa jina langu nitafanya. Na yoyote, yoyote, yoyote. Na huko asema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo tunaomba yale yoyote tunayoyataka. Asa mkiomba mtapewa. Lakini Mathayo 7:7 ndivyo iko hivyo. Ukisoma chini anasema hivi, kwani ni yupi mwanae akimuomba samaki? Anasema mwanae, yaani Yesu analifaa kwenye mtoto, mwanae akimuomba samaki. Lakini kabla ya kulifaa kwa mtoto akasema ombeni nanyi mtapewa. Afu baadaye anasema kwani ni yupi mwanae? Hapo tu inatosha. Ina maana analifaa kwa mtoto. Amen. Hem, twende kidogo kwenye Mathayo 7:7. Kuna kitu hapa tu tukiweke sawa, kisha niendelee. Loza vando zavaya zavaya yemarando siekaya. Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Hapo tu, sihitaji maswala tafuteni, bisheni. Ombeni nanyi mtapewa. Tukaenda kwenye Mathayo 7:9 anasema au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanae akimwomba mkate atampa jiwe? Mwanae akimwomba mkate atampa jiwe? Mwanae akimwomba mkate atampa jiwe? Lakini kabla ya kulifaa, kabla ya kurejelea huo mfano kusema au kuna mtu yupi kwenu, kabla ya kusema hii statement akasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Alafu mbele anasema au kuna mtu yupi kwenu mwanae akimwomba mkate atampa jiwe? That's why tunasema hili ni andiko la watoto wachanga rohoni. Amen. Ni andiko la watoto wachanga rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana huyu mtoto akiomba mkate atapewa mkate, akiomba jiwe atapewa jiwe, akiomba samaki apewi nyoka, atapewa samaki, akiomba big bomb atapewa big bomb, maana ni mtoto. Akiomba keki atapewa keki, maana ni mtoto. Na muda mwingine mzazi anajiandaa kabisa akisema leo nisipopeleka zawadi atanisumbua, ngoja nipite pite huko nichukue. Atamchukulia vyovyote vile, ili mradi tu mtoto aridhike. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni level ya watoto wachanga, kila wanaloliomba Mungu ndo anafanya hivyo hivyo. Kwa Baba nitendee, imo. Yeah, Mungu nifanyie, imo. Umesema, imo. Mungu anafanya. Lakini kuna level ukifika mambo yanabadilika. Huyu mtoto ambaye alikuwa akisema niletee hiki, mama au baba anamletea. Akikua maisha yanabadilika. Mara ya kwanza mzazi alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anapokea maelekezo kwa mtoto, lakini mara hii mtoto anafanya kwa sababu anapokea maelekezo kwa mzazi. Kwa hiyo level ndogo rohoni ni kujibiwa kila kitu kulingana na kile unachotaka. Lakini unapoona mara nyingi haujibiwi kila kitu kulingana na vile unavyotaka, maana yake ulishahama level, umeingia kwenye level ya kubwa. Ina maana wewe Mungu anakujibu kwa instruction, kwa maelekezo. Amen. Kwa mara ya kwanza mtoto alikuwa analalamika kwa mzazi, Ya kwamba ninataka hiki na kile, mzazi anampa. Hata akisusa basi utamlazimisha kula, mwanangu, kula we, kula we, amen, mpaka ale. Lakini akishakuwa mkubwa, akili yake yenyewe inabadilika, ufahamu wake wenyewe unabadilika. Hata kama atajisahausahau kwenye baadhi ya maeneo, utamkumbusha kwamba wewe sio mtoto tena, wewe ni mkubwa. Kwa hiyo mara ya kwanza mzazi alikuwa anafanya kwa mtoto kwa ajili ya kile mtoto anachokisema. Ndivyo ambavyo mara ya kwanza Mungu alikuwa anafanya kwa mtoto wake aliyemjua, kwa sababu alikuwa anatamka, Baba nitendee hili, nitendee na lile na hili hapa. Mungu anafanya, kwa sababu bado upo kwenye level ya watoto roho. Lakini huyu mtoto akikua, maisha yanabadilika, mfumo unakuwa ni mwingine. Mara ya kwanza mzazi alikuwa anatenda kwa sababu mtoto ametoa maelekezo, lakini safari kwa sababu mtoto amekuwa, maana yake mtoto anatenda kwa sababu mzazi ametoa maelekezo. Kwa hiyo majibu ya mtu yanakuwa ni kwa sababu kuna maelekezo yametangulia. Okay. Ukitaka kujijua wewe ni mtoto au wewe ni mkubwa rohoni, ni kwenye namna unavyomaliza kesi zako rohoni. Ile namna ambavyo kesi zako zinamalizika au zinakuwa solved inapelekea tuone wewe ni mkubwa rohoni au wewe ni mtoto rohoni. Ukiona asilimia kubwa ya kesi zako zinamalizika kwa neno la ufunuo, instruction, basi jua wewe ni mkubwa rohoni. Usitegemee utapatikana kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Wewe utaomba tu, lakini kuna lile ambalo hautapewa kwenye kuomba. Ukiona kuna jambo umeliombea muda mrefu ulioni kwenye jibu lake, maana yake hilo jambo linahitaji instruction, maelekezo. Achana na kuomba, ingia kwenye maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukija kuangalia Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu, wakati anamwomba Mungu, Mungu, watu hao wataniua, inakuwaje hivi? Musa analia. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Amen. Hakumjibu kila alichokitaka. Ni kweli Musa alikuwa anataka njia. Musa labda huenda alifikiria labda Mungu atasema tutokea njia, au labda pita huko kuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anarudi kwa yule yule mtu, anamwambia una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Anasema okay, tumia fimbo kupiga bahari. Alipopiga njia ikapatikana. Maelekezo. Kwa mtu ambaye sio mtoto tena, kesi zake Mungu asikilizi kirahisi rahisi kama inavyozoeleka. Maana yake ataomba kweli, lakini Mungu atamuuliza una instruction. Maana yake aina ya maombi huyu ataomba kulingana na instruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Just imagine Yoshua amefika kwenye ukuta wa Yeriko, ukuta kabisa wa kimwili. Solution ya ule ukuta ulikuwa ni kuuvunja, lakini anamwambia Mungu, hapa inakuwaje? Mungu asemi vunjeni. Mungu anatoa maelekezo, zungukeni. Wenye level kubwa wanajibiwa kwa maelekezo. Ukijiona kwamba unajibiwa haraka haraka nje ya maelekezo, basi jua bado Mungu anakulea, ni mchanga roho. Lakini ukiona kuna jambo umeliombea mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, ora. Umeliombea kwa mifungo, ora. Umewekewa mikono, ora. Maana yake hapo ni swala la ufunuo tu. Ufunuo unapokuja, hey, unabadilisha kila kitu. Lakini ufunuo unahitaji muda. Maana ufunuo unahitaji muda wa kuufanya. Kwa wakati Mungu anatoa instruction, be quiet. Tulia, sikiliza anataka nini, kisha ufanye. Kwa nini? Kwa sababu ufunuo unahitaji muda. That's why akamwambia chukua fimbo piga. It means kulikuwa na muda wa kuchukua fimbo, kulikuwa na muda wa kutembea, kulikuwa muda wa kuifikia bahari, kulikuwa na muda wa kuinua, kulikuwa na muda wa kuichapa hiyo bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuja kwenye level ya revelation, maana tunasema hii ni level ambayo inahitaji pia muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio muda mrefu. Ni muda tu fulani katika ulimwengu wa roho ili Mungu atumie zile revelation kukupeleka ng'ambo ya pili. Amen. Okay. Kwa hiyo utofauti wa mkubwa kiroho Na mtoto wa kiroho upo kwenye namna ambavyo kesi zinamalizika. Kesi zako waga zinamalizika vipi? Ukiona mara nyingi, Baba niletee, Baba nitendee, Mungu umesema, Mungu ukamkumbusha we na maandiko, maana imeandikwa, unikumbusha tu jana, eleza mambo yako upate upewa haki yako. Mungu umesema hili, umesema lile, Baba nifanyie ora. Ukaomba tena na tena, ukatoa tena matoleo ora. Never give up, wewe sio mtoto tena. Ukimya wa kutojibiwa pia ni sauti ya Mungu katika kusema wewe sio mtoto tena. Ukimya wa Mungu ni sauti ya Mungu. Unapoona kuna ukimya katika jambo ambalo unaliinua mbele za Mungu, katika jambo ambalo unaliombea, unapoona unaomba lakini bado Mungu yuko kimya, katika ulimwengu wa roho ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Ukimya wa ulimwengu wa mwili ni ukimya, lakini ukimya wa ulimwengu wa roho is language, ni lugha. Lugha nyingine ya Mungu kwa mtu ni ukimya wa Mungu kwa mtu. Kwa unapoona Mungu kwako yuko kimya, usijisikie mpweke, usijisikie vibaya, kwa sababu Mungu afanye kwa sababu eti wewe ni mpweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afanye kwa sababu hiyo. Mungu afanye eti kwa sababu umenungunika sana. Mungu afanye kwa sababu eti umelia we. Mungu afanye kwa sababu sijui siku umeumia sana. Mungu afanye hivyo. Mungu anafanya kwa sababu umemwelewa. Nini maana ya kumwelewa Mungu? Kumwelewa Mungu ni kutojielewa. Shike mkono jirani akwambie, jirani, nini maana ya kumwelewa Mungu? Maana ya kumwelewa Mungu ni kutojielewa wewe. Ukitaka kumwelewa Mungu katika hatua yoyote ile unayopitia, anza kutojielewa wewe. Hauwezi ukamwelewa Mungu huku unajielewa wewe. Kumwelewa Mungu ni kutojielewa wewe, alafu unamwachia yeye. Mungu, mimi sijielewi katika hili, nimeamua kukuachia wewe katika ufahamu kinyume na mimi. Amen. Nione inakuwaje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijitahidi kumwelewa Mungu kwa akili zako timamu, kwa ufahamu wako timamu, utafika sehemu umegonga mwamba. Mungu, mbona mimi naomba lakini sioni solution? Mungu, mbona mimi nakupenda lakini sioni njia? Mungu, mbona mimi nakuheshimu lakini mbona najitunza lakini sioni matokeo? Amen. Akili za kawaida haziwezi zikamtafsiri Mungu. Lakini unaweza vipi kumtafsiri Mungu? Mungu anatafsiriwa katika kutojielewa wewe. Jivunje wewe, Mungu ainuke. Shuka, Mungu ainuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sasa nikasema kitu hiki. Mfumo wa ndoto kuchukulia vya rohoni mwilini. Mfumo wa ndoto kuchukulia vya rohoni mwilini. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele, nataka niweke vitu sawa kidogo katika ulimwengu wa roho, ya kwamba level zinaamua tujibiwe kwa namna gani. Namsema level zinaamua tujibiwe kwa namna gani. Kinachoamua mwanangu sio umeomba sana. Kwani wewe unaweza kuomba sana? Wako waombaji. Kuna watu walikuwa wanatembea siku tatu kwenda kumwabudu Mungu aliye hai, kwenda kufanya tu ibada. Kuna watu waliofanya ibada. Kuna watu waliomba machozi yakageuka kuwa damu. Wewe machozi utalia kwa wakati na wakati. Kuna watu waliomba mpaka matege yakatokea. Lie likawa linatembea matege hivi mpaka kibiongo. Mtu anaamua tu katika nchi hakutakuwa na mvua, ila kama mimi nitakavyo. Kulikuwa na mijitu inaomba. Kulikuwa na mama mjane anakaa madhabahuni kanisani miaka yote akingojea hadi mara Mungu alimwambia hutakufa mpaka umemshika Yesu. Kwa ajili ya ahadi akatulia miaka na miaka mpaka Yesu anazaliwa, mpaka anakuja kubatizwa.
Anakuja kuwekwa wakfu na Masihi wa Bwana. Yule mama naye anaambiwa, ndio anasema sasa hapa roho yangu inaweza ikalala. Kulikuwa na mijitu rohoni. Kwa hiyo hatujibii kwa sababu tumeomba, hapana. Tunajibiwa kwa sababu kuna kanuni tumeiweza. Yaani ukiweza kanuni unaweza ukaomba kwa muda fulani tu alafu ukashangaa ukamwona Mungu. Lakini ukishindwa kanuni utashangaa utaomba wewe. Utaomba wewe, utashangaa hamna upenyo. Lakini atatokea tu somebody ambaye amejua kanuni, afu ameelewa mfumo ni nini, mfumo katika uhitaji wake, anatoka ng'ambo ya pili. Na ndio maana tunasema hivi, unapokutana na tatizo, unapokutana na jaribu, unapokutana na changamoto, usikimbilie kuomba. Walokole wengi ni wepesi kuomba kwa jina la Yesu. Wepesi kuomba, Baba umesema. Walokole wengi ni wepesi kuomba, alafu katika walokole wengi ni wachache wanaojibiwa. Hata leo anzisha chochote tu hapo cha Mungu, wataenda wengi, lakini atatoka mmoja mmoja. Why? Kwa sababu watu hawatembeagi na mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona kuna jambo limetokea kwako, kabla ya kukimbilia kuliombea hilo jambo, tafuta mfumo hilo jambo. Amen. Baba, ninatoka vipi kwenye mfumo? Unaingia mbele za Mungu, Mungu, ninatoka vipi kwenye hili jambo? Ninalo hili jambo, nahitaji kujua mfumo wa kuinukia kwenye hili jambo. Unaweza ukajiuliza, Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wakapewa chakula cha mfalme ili wale mwisho wa siku ajihudhurishe mbele ya mfalme. Biblia inasema hivi, Danieli akakataa kula chakula kilichotiwa unajisi, akawaeleza wale watu ya kwamba sisi tupeni maji na mtama tu kwa muda wa siku 7, kisha tutajipitisha kwa mfalme. Alafu kuna watu ambao walikuwa wanakula chakula cha maana, chakula cha kifalme, alafu anatunzwa, alafu kwa muda wa siku 7 waende wakajipitishe kwa mfalme. Lakini baada ya siku 7 kufika, akina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, baada ya siku 7, Bible inasema hivi, walipendeza kuliko wale wengine. Watu ambao walikuwa wanakula mtama na maji walinenepa kuliko wale waliokuwa wanakula vizuri kwa mfalme. Waliweza kujua mfumo wa ile kesi ni nini. Limetokea jambo hili, mfumo wa kutokea hapa ni nini? Mfumo huu sio kwenda kwa mfalme, mfumo huu ni mimi kula mtama na maji. Sio, unanielewa vizuri? Unaweza ukajiuliza hivi, kwa akili ya kawaida, mtama plus maji kwa muda wa siku 7, mtu ananenepa na kunawili zaidi ya yule ambaye alikuwa anakula vizuri katika nyumba ya mfalme. Inaingia akilini? Mtama na maji, tena mtama ni vile vipunje, kwa sijui hata vinashibishaje. Maana vinatia unyonge hata wakula, vinatia uvivivi hivi mpaka vijaze tumbo langu kweli. Just imagine. Sasa unaweza ukajiuliza, mtama na maji wakala kwa muda wa siku 7. Amsema mtama na maji kwa muda wa siku 7.
Mtama na maji Kwa muda wa siku 7.
Alafu kuna watu ambao walikaa kwa mfalme kwa muda wa siku 7, afu wajipitishe kwa mfalme. Wale wa mtama na maji wakaonekana ni wazuri zaidi ya hawa, wakaonekana wana nguvu zaidi ya hawa, wakaonekana wamenenepa zaidi ya hawa, wakaonekana wamenawili zaidi ya hey! Unaweza ukaelewa? Si unanielewa vizuri? Mwanangu, tafuta mfumo wa kuchomokea kwenye hilo unalopitia. Swala ni dogo tu, ni kujua mfumo. Ni kweli ninalo hili jambo, natamani Mungu anisaidie, natamani Mungu anitetee. Ni kweli, lakini sikufichi, nje ya mfumo hutamwona Mungu. Ndani ya mfumo kuna kumwona Mungu. Kwa akili ya kawaida, mtama plus maji kwa muda wa siku 7, wiki, alafu kuna somebody amekaa huko kwa muda wa siku 7, anakula vizuri, anakunywa vizuri, I sense. Alafu Biblia inasema hivi, wale wa muda wa siku 7 wakapendeza zaidi kuliko wale waliokaa kwenye nyumba ya mfalme. Sikia, changamoto kubwa, walokole wengi ni wepesi kuomba, lakini wengi hawaombi ndani ya mfumo. Ndio maana wengi hawamuoni Mungu, kwa sababu wengi wako nje ya mfumo. Kuomba ni rahisi sana. Hakuna kitu rahisi duniani kama kuomba. That's why nikisikia mtu anasema napata shida ya kuomba na shangaa. Amen. Yaani kuomba ni rahisi sana, lakini ni ngumu sana kusikiwa na Mungu. Ukisoma Isaya 65:24, Biblia inasema, na itakuwa kabla ya kuomba nitawajibu, na wakiwa katika kuomba nitawasikia. Jibu letu sisi hatulitafuti kwenye maombi, tunalitafuta kabla ya kuomba. Tangu napoweka nia, nina nia ya kuomba, nina nia ya kufunga, nina nia ya kutafuta uso wa Mungu. Nimeweka nia leo, nimeweka nia ya kumwomba Mungu. Tangu unapoinua nia, moja kwa moja jibu lako limeachiliwa hapo hapo. Ukiwa kwenye maombi, Mungu adili na kukujibu, anadili na kukusikia, kwa sababu Mungu anapenda kusikia. Kuomba ni rahisi, ila kusikiwa ni kazi sana. Kwa nini kuomba ni rahisi ila kusikiwa ni kazi sana? Kwa sababu kuomba ni ile namna tu ambayo mtu amejizoesha mbele za Mungu. Kila mtu ana namna yake. Namna yangu mimi tofauti na ya kwako. Amen. Ile namna yako tu ukiitumia properly vizuri mbele za Mungu, unaomba. Kuomba sio kulia tu. Kuomba ni kuongea. Anasema nao wakiwa kwenye kunena. Kunena sio kunena kwa lugha rabosha, hapana. Kunena kwa Biblia ya Kiingereza imetumia to speak. Nao wakiwa kwenye kuongea. So kuomba ni kuongea. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako. Nina jambo hili na jambo hili na jambo hili. Okay. Maandiko yako anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Na mimi tangu nimeabudu pale, kuna kitu nilichonia ndani ya moyo wangu, hiki hapa. Kwa sababu mimi ukinitendea hiki, nina jambo hili la kukuletea kwenye ufalme wako. Just imagine, kuna watu wangapi wenye ajenda kama hii kwangu? Embu Mungu tazama vizuri kwa jinsi ninavyonia. Embu angalia vizuri kwa namna ambavyo nimeweka nia katika hili jambo. Wewe uone ukitenda, mimi nitaongeza ufalme wako. Mimi nina faida kwenye ufalme wako. Ninayo faida kwenye ufalme wako. Yaani kana kwamba ukiniamini na ukanitendea, mimi nitakuletea faida. Okay. Ngoja sasa nikusurprise na kitu kingine. Kitu kingine ni hiki na hiki na hiki na hiki. Au wewe Mungu nadhanije? Ni kweli mimi ni mdhaifu, lakini sijafikia udhaifu wa kukudanganya wewe. Unanielewa vizuri? Ni kuongea, unakaa unamshawishi Mungu atege sikio, sio kujibiwa. Yaani ukiingia kwenye maombi unamtengenezea Mungu attention ya kukusikiliza. Yaani kuna watu wanaingia kwenye mambo hapo wanatega ile attention ya Mungu kuwatendea. No. Jibu halitoki kwa sababu umeomba, jibu linatoka kwa sababu umesikiwa. Target ya kuomba ni kusikiwa basi. So ni rahisi sana kuomba, ila ni ngumu kusikiwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajui kumweka Mungu kwenye attention ya kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wengine wasipolia kwenye maombi waanza akaona leo sijaomba. Kuna wengine wasiposikia msisimko, anaweza akaona leo sijapata upako. Kuna mwingine asiponena rapasa ya, anaweza akaona hivi na hivi bado. Siku moja nilikuwa na mwanangu hapa pastor. Tulikuwa tumetoka kumuona mwanangu. Tukiwa njiani nikapigiwa simu na mtu. Mtu akataka nimwombee. Sasa nikaomba maombi kwa njia ya simu. Nilipoomba na maombi kwa njia ya simu, nikajua tayari kapokea.
Akaniuliza, baba, mbona hujanena? Amen. Baba, mbona hujanena leo? Yaani anangojea labda asikie prodazo hankrodaza mandaraha. No, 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 leo ninapokea upako. No. Si unanielewa? Tena bahati nzuri wakati anaongea mwanangu alikuwepo karibu hapa, alisikia. Amen. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Walokole wengi attention yao wanajua wakifanya, yani wakiomba ndio tayari. Kumbe tangu ulipoweka nia kutaka kuomba jibu tayari. Tengeneza mazingira kusikiwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
So kuomba ni rahisi, kusikiwa ni ngumu. Why? Kwa sababu wengi wanafeli kwenye kumweka Mungu attention ya kuwasikiliza. Kitu chochote kikikosa mfumo utamwona Mungu mbabaishaji. Kitu chochote kikikosa mfumo wa kiroho utamwona Mungu mbabaishaji, au utamwona Mungu Mswahili, au utamwona Mungu labda sijui vipi vipi. Kitu chochote kikikosa mfumo utashindwa kumuelewa Mungu 100%. Ndio maana nini maana ya kumuelewa Mungu? Kumuelewa Mungu ni kuto kujielewa wewe. Hii ndio tafsiri ya kumuelewa Mungu. Ninamuelewa Mungu kwa sababu mimi sijielewi 100%. Amen. Usisahau hilo. Okay. Sasa jambo lolote lile katika ulimwengu wa roho likikosa mfumo, utamwona Mungu mbabaishaji, au Mungu ana Kiswahili, au Mungu ni Mswahili. Lakini mimi niko hapa kukuprove mbele za Mungu ya kwamba Mungu wetu si Mswahili. Lakini unaweza kusema hivi, kwa nini Biblia inasema hivi, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo? Akisema hata litenda. Anajihakikisha mimi si mwanadamu, yani it means mimi sio mwanadamu. Sio tu sio mwanadamu, mimi sio kama wewe. Wewe una chembe chembe za uongo. Amen. Wewe una chembe chembe, una Kiswahili fulani wewe. Mimi si mwanadamu. Kwa hiyo unaposema mimi si mwanadamu, it means mimi si kama wewe. Mungu yani anajitofautisha na mimi na anajitofautisha na wewe. Kwa hiyo yeye ni wa namna yake nyingine. Amen. Yeye yupo kwenye jinsi yake nyingine huko. Mimi ni wa hivyo, si kama nyinyi. Unanielewa? Hatua ya kwanza. Lakini mbona amepata kiburi cha kujiprove hivi na hatoni njia? Amen. Amepata kiburi cha kujiprove hivi ya kwamba yeye si mwanadamu, lakini bado tunaona ugumu, tunaona uzito. Eti mimi si yeye ni sawa na mwanadamu, yeye ni mwanadamu. Maana anasema yeye si mwanadamu, mimi si mwanadamu, hata niseme uongo. It means si mwanadamu, akisema amesema. Ni mangapi Mungu kasema bado hujaona? Kwa maana yake amejipinga kwamba yeye ni mwanadamu. Amen. Mungu hajipingi. Lakini kwa hivi Mungu anatenda kazi kwenye mifumo. Mfumo wa kiroho usipokuwepo kwako, trust me, utamwona Mungu mwongo. Mfumo wa kiroho ukiuweza, ukijiatachi kwenye mfumo wa kiroho, utamwona Mungu. Hakika Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Utashangaa alichokisema ndicho kila kile. Bwana Yesu sifiwe sana. Changamoto kubwa waombaji wanapokutana na magumu, wanapokutana na majaribu, wanakimbilia kuomba. Ni wepesi kuomba. Yaani unaweza ukashangaa amefyatuka kwenye kuomba, rabosekera hantora jirote rabotereke. Mungu nifanyie, Mungu nitendee, umesema, umesema, na anaweza kaomba fora. Bwana Yesu asifiwe sana. Au akiomba sana na akajibiwa tu, sasa sio kwa sababu kaomba sana. Ni kwa sababu nia aliweka. Yaani tangu unapoweka nia tutalijibu liko. Na ukitengeneza mazingira ya kusikia wakati unaomba, maana ile level ikiendana na level yako kabla ya kujibiwa, jibu linatokea haraka. Msema level ya kusikiwa ikiendana na level ya kujibiwa, unamuona Mungu. Nahitaji watu watatu mbele. Watu watatu mbele, njoo chap chap. Watatu, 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 watatu. Amen. Na nimewabariki yoyote mliowahi kuyaombea Mungu wangu akayafanya kwa damu ya Yesu. Okay. Sasa kuna kitu nataka nitoe mfano.
Huyu ni mwombaji. Sema huyu ni mwombaji. Mnanielewa vizuri kanisa? Nataka mnielewe vizuri. Sasa mwombaji wangu naomba ukae upande huu. Alafu jibu lako likae huko. Wewe si ndio jibu lake, ukae sasa upande huko, nenda naye. Alafu hii mwanangu ndo attention ya kusikiwa. Unanielewa vizuri? Huyu ni mwombaji. Hem, sema huyu ni mwombaji. Huyu kule mwanangu ni nani? Jibu. Haleluya kanisa la Bwana. Huyu ni nani? Mwanangu kule. Mwanangu hapa. Attention ya kusikiwa. Okay. Sasa huyu mwanangu anaweka nia. Hebu fuatilia hiki kitu. Ukielewa hapa kitu, utamwona Mungu kwa haraka. Nakwambia maisha yako ulimwengu wa roho utabadilika sana. Amen. Huyu mwanangu ndio muombaji. Hebu weka sasa nia kuomba. Weka nia kuomba. Leo nikifika nyumbani nitaomba. Ongea sasa tukusikie.
Leo nikifika nyumbani nitaomba.
Paza sauti kabisa kanisa lisikie.
Leo nikifika nyumbani nitaomba.
Nenda nyumbani kwako. Nenda nyumbani kwako. Nenda nyumbani kwako. Nyumbani kwako. Hapo. Ndio yuko wapi? Tangu alipokuwepo hapa jibu lake lilikuwepo hapa hapa. Tunaongea na watu. Jibu aliji kwa sababu umeomba sana. Unanielewa? Mwanangu njoo tena. Rudi tena, unielewe vizuri. Sasa kwa sababu huyu mwanangu ni attention na kusikia, kakaeka nyumbani kwake pale. Amen. Sogea sogea karibu nyumbani kwake pale. Sasa hebu weka nia, weka nia. Sema leo ninaomba leo.
Leo ninaomba leo.
Umeona? Mtu akishakuwa na nia ya kwamba leo nitaomba, leo nitafunga au leo nitaenda ibadani, nahitaji Mungu anite. Ukishaweka nia ndani, jibu lako liko hapo hapo. Umenielewa vizuri? Jibu liko hapo hapo. Yaani tangu unapoweka nia tu sema leo iko hivi, jibu hapo hapo. Ingoje kesho, jibu ni hapo hapo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mwanangu ni jibu lake. Kwa tangu alipoweka nia jibu lake liko hapo. Anaenda nyumbani ukaombe. Sasa ukienda kuomba, ngoje huyu ndo anaelekea nyumbani kwake ufanyaje? Kuomba. Ukienda kuomba imaanishi jibu lako linakufuata. Jibu lako liko hapa. Kaa chini sasa omba, sio ulikaa mwanangu. Anakaa naomba. Mkasimama njoo kidogo kwa mbele. Jibu lake liko pale. Jibu alimfatagi mtu. Unanielewa? Tangu unapoweka nia jibu alimfati mtu. Ukiweka tu nia leo nitaomba, jibu limekaa kwenye nia. Jibu halijakaa kwenye chochote. Jibu limefichwa kwenye nia. Majibu ya watu yapo kwenye nia za watu. Msema majibu ya watu. Majibu ya wana maombi yamefichwa kwenye nia za wana maombi. Kwa hiyo kwenye nia kuna majibu mengi. Kwa hiyo jibu hili limekaa wapi? Kwenye nia. Ile nia tu, mimi nitaenda kuomba. Au umesikia kuomba, unasikia natamani niombe. Ngoja niombe. Unapoomba tu jibu limekaa kwenye nia. Haijalishi utaombea ukiwa nyumbani, utaombea ukiwa njiani, utaombea wapi, wherever you are, unapoweka tu nia ndani. Nia ndani. Maana jibu lako limefichwa uma uma ndani limeachiliwa. Kwa nikisema jibu limeachwa, maana jibu liko ndani ya nia. Basi limekaga kwenye nia. Umeelewa vizuri? Sasa hatua ya pili. Ili lijibu litokee kwenye ulimwengu wa mwili inategemewa na namna alivyomtengenezea Mungu attention ya kumsikia. Umeelewa vizuri? Sio ameombaombaje, sio amefungaje fungaje. Kufunga na kuomba ni sehemu tu vinavyomshawishi Mungu, huenda atatusikia. Unanielewa vizuri? Lakini akiwa amekaa mwenyewe kama hapo alipokaa, akianza kuomba, yani kinachomata ili jibu lake lidhihirike kwenye ulimwengu wa mwili ni namna alivyomtengenezea Mungu attention ya yeye kusikiwa na Mungu wake. Sasa omba kwa Mungu hapo. Omba chochote tu kile kwa Mungu. Sasa huyu ndo attention. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine huu ni mfano wa Mungu. Amen. Anakusikiliza. Unanielewa vizuri? Aya, omba.
Mungu naomba unipe afya.
Sasa just imagine hapo Mungu akusikie. Mungu sogea mbali sasa. Omba omba wewe, omba omba omba.
Mungu naomba unipe afya. Unipe amani.
Hata Mungu mwenyewe anabakia kukushangaa. Amen. Ndio maana tunasema ukiingia kuomba usiombe kama wengine. Wewe uwe wa tofauti. Ifikie sehemu unamwambia Mungu, wako waombaji wengi duniani, lakini leo nitaomba kwa namna ya tofauti ambayo hakuna aliyeomba siku ya leo kama mimi.
Amen.
Omba kwa namna mpya every day. Amen. Ukipata nafasi, shida watu wengi wanaomba kimazoea. Amen. Baba nitendee kitu hiki, Mungu nifanyie hiki, wanaisha tu hapo. Umenielewa vizuri? Jibu kwao kashaachiwa. Lakini ili Mungu amsikie ni namna ambavyo huyu mwanangu atamshawishi Mungu. Mungu anasikia kwa namna gani? Kwa ule namna au kwa ule uwezo ambao uko ndani ya mtu, uwezo wa mtu kumshawishi Mungu amsikie. Unaelewa vizuri? Ila ikiwa nje na hapo Mungu akusikii. Ifikie wakati unasema Mungu, dunia ni kubwa, mabara yako mengi sana, na kuna nchi miezi 6 yote ni mchana, iko kabisa, ziko duniani. Yaani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita ni mchana tu, hakuna usiku kwao. Na kuna nchi kwa muda wa miezi 6 ni usiku. Amen. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita ni usiku. Na kuna nchi kwao ni usiku na mchana. Unanielewa vizuri? Kwao zile nchi za kwao miezi 6 ni usiku, inakuwa ni miezi 6 usiku, miezi 6 mchana. Nchi hizo. Unamwambia Mungu, umeumba masaa. Kuna watu tofauti tofauti huko. Kuna watu wa namna tofauti tofauti, jinsi tofauti, kwenye masaa tofauti tofauti. Lakini kwa namna ninayoomba leo, hakuna atakayeomba tena katika siku ya leo kama mimi ninavyoomba hivi. Omba katika namna yako ya tofauti. Hata Mungu akitazama dunia anasema hakuna kama huyu aliyeomba hivi. Sio, unanielewa vizuri? Itofautishe siku yako ya maombi, sio sawa na wengine wanavyoomba. Amen. Yes. Jua kumtengenezea mazingira ya Mungu kumshawishi. Hata Mungu akikutazama hivi hapate hamasa kuona kama kuna kitu hivi anakitegemea kwako. Ukiweza kumshawishi Mungu, umeweza kulishawishi jibu lako litokee kwenye ulimwengu wa mwili. Ukishindwa kumshawishi Mungu kukusikia, maana yake umeshindwa kulishawishi jibu lako kukujia kwenye ulimwengu wa mwili. Tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi waombaji. Umenielewa vizuri? Sasa mweza kukaa. Kama umenielewa, nimenyanyua mikono yako juu. Amen. Kwa waombaji, changamoto si Mungu. Kwa waombaji wote duniani, changamoto si Mungu. Kwa waombaji wote duniani, changamoto ni wao wenyewe. Wanafeli kwenye kushindwa kumtengezea Mungu attention ya kusikiwa. Na wakiomba hawaombi ndani ya mfumo. Nilishachaga miaka mingi kuomba nje ya mfumo. Leo hii chochote ninachokitaka ninakipata ndani ya mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutana na jambo hili, kesi hii, Mungu nitumie mfumo gani wa kuchomoka hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Namsema Mungu ni mwaminifu. Okay. Sasa badilisha mfumo. Kwa hiyo usiingie kwenye maombi ukitegemea Mungu anakujibu kwa sababu umeomba. Leo hii ingia kwenye maombi katika namna ya kuweka attention ya Mungu ili Mungu akusikilize. Ukifanikiwa tu kusikilizwa na Mungu katika ile level, utashangaa kitu kikubwa Mungu atakachofanya. Kwa hiyo tunafanyiwa kwa sababu tumesikiwa. Ukiona jambo lolote ambalo Mungu amewahi kukutendea ulipokuwa umeomba, uje ulisikiwa. Sio kwa sababu labda uliomba sana, kwa sababu tu uliweza kumtengenezea Mungu attention na kukusikiliza. Unapofaulu katika kumtengenezea Mungu attention na kukusikiliza, umefaulu kupokea la kwako. Kwa kupokea ni nini? Kupokea ni matokeo ya mtu kumtengenezea Mungu mazingira ya kumsikiliza na akasikilizwa. Maana jibu linafichwa ndani ya nia. Msema jibu linafichwa ndani ya nia. Okay, andika kitu hiki. Kwa hiyo kuna level ukifika, Mungu akujibu kama wengine, kama watoto wachanga.
Anakujibu kama mtu mzima mwenzake. Watu wazima rohoni wanajibiwa kwa instruction, kwa maelekezo. Wanajibiwa kwa ufunuo, neno la ufunuo. Revelation ipi hapa naibukia, nachomokea na revelation gani? Au ndo wakubwa rohoni. Sometime ukubwa na utoto rohoni unaweza kuonyeshwa katika zile namna ambazo tunazimaliza kesi zetu. Kesi zetu tunamaliza vipi? Kesi zetu tunazimaliza vipi? Yale mambo tunayoyataka tunayamalizaga vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona umeliombea jambo lako kwa muda mrefu, huoni solution, huoni njia, maana yake acha maombi. Tafuta revelation, afu omba kwenye revelation, omba kwenye ufunuo. Namsema ukiona umeliombea jambo kwa muda mrefu na huoni matokeo, maana yake acha kuomba, omba kwenye ufunuo. Kuna kuomba afu kuna kuomba kwenye ufunuo, ni vitu vitofauti. Mnanielewa vizuri? Walokole wengi wanaomba lakini hawaombi ndani ya ufunuo, wanaomba nje ya ufunuo. That's why hawamuoni Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, lakini nakwambia sio yote unaweza kuomba na ukapewa. Why? Ukiwa tu uko nje ya ufunuo. Lakini ukiwa ndani ya ufunuo, yoyote utakayoomba utapewa. That's why Biblia inasema katika ile Yohana 14:13, 14, na yoyote mtakayoomba kwa jina langu nitalifanya. Nikasema hili ni andiko la watu wazima rohoni, ila Mathayo 7:7 ni andiko la watoto rohoni. Na ndio maana anafananisha na mtoto, sema kwani mtoto akikuomba jiwe, akikuomba samaki utampa? Akikomba mkate utampa? Anamfananisha huyu muombaji aliyosema ombeni nanyi mtapewa. Huyu muombaji anafananishwa na mtoto aliyeomba jiwe, I mean aliyeomba samaki na aliyeomba mkate. Kweli ni andiko la watoto wachanga roho, ambapo chochote utakachokiomba kitafanyika, kinafanyika katika namna ile ile unavyoomba. Lakini wakubwa rohoni wanapatikana kwenye lile andiko la Yohana 14:13, 14, na yoyote mtakayoomba kwa jina langu hilo nitalifanya. Amen. Maanake lazima ujue mifumo ya jina. Kuomba kwenye mifumo ya jina vipi? Maanake unaomba kwenye maelekezo. Kwa hiyo huyu Mathayo 7:7 ataomba, lakini ataomba bila maelekezo, na Mungu atamfanyia kwa sababu ni mtoto. Lakini mkubwa ataomba ndani ya maelekezo na Mungu atamfanyia. Kwa nini? Kwa sababu amenunua na maelekezo. Mara ya kwanza mtoto alikuwa anafanyiwa na mzazi wake mambo mengi sana. Akitoka, akitaka kitu, akisema kitu, akiomba kitu, anapewa. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Lakini mtoto akikua akiwa mtu mzima, maelekezo ndio atakaa kwake, si tena kuomba. Mara ya kwanza maisha yake aliendesha kwa kuomba, lakini safari hii huyu huyu mtoto alikuwa anaomba katika utoto, amekuwa mkubwa, atapewa maelekezo na mzazi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mara ya kwanza tulikuwa tunamwomba Mungu katika vitu tunavyotaka, lakini tukikua rohoni tunabadilika, tunaingia kwenye level ya vitu tunavyotaka, ili viwe vya kwetu tunafanya kupitia maelekezo yale ambayo Mungu atupatia. Kwa sehemu nyingine, maelekezo ya Mungu kwetu sisi watu wa rohoni ni mtaji wa kutokea ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hatua ukifika rohoni sasa, kuna hatua ukifika rohoni Mungu ajibu kwa sababu umeomba. Kuna hatua ukifika rohoni Mungu anajibu kwa sababu unayo maelekezo. Alafu kuna hatua ukifika rohoni Mungu ajibu kwa sababu sijui unampenda sana. Kuna hatua ukifika rohoni Mungu anajibu kwa sababu umefanya maelekezo. Na kuna hatua ukifika rohoni Mungu anajibu kwa sababu umeshajielewa wewe ni mkubwa, kwa hiyo unaishi kwenye maelekezo. Lakini kuna hatua rohoni ukifika Mungu ajibu kwa vyovyote, anajibu kwa sababu ameachilia ndoto kwako. Anajibu kwa sababu unayo ndoto. Akamwambia hivi, Yeremia, tazama, waona nini? Anasema naona mti wa ulozi, ufito wa ulozi. Akasema hivi, umeona vyema, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Umeona vyema, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Okay. Kinachotimizwa ni kile kilichoonwa. Hem, twende. Bible inasema hivi, Yeremia, waona nini? Hem, sema Yeremia, Waona nini? Yeremia akasema ninaona ufito wa mlozi. Amen. Aliposema ninaona ufito wa mlozi, akasema hivi, umeona vyema, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Matokeo ya neno kutimizwa ni kwa sababu kuna kitu kilichoonwa. Usichokiona hakiwezi kutimizwa. Amen.
Amen.
Matokeo ya neno kutimizwa katika Mungu alivyomwambia Yeremia ni kwa sababu Yeremia aliona ufito wa mlozi. Asingeona lile neno la kutimizwa lisingetokea kwake, kosi hakuona kitu. Kwa mtoto wa Mungu kile anachokiona ndicho kile kinachotimizwa. Asichokiona hakiwezi kutimizwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, unachokiona ndicho kinachotimizwa, usichokiona hakitimizwi. Mwambie jirani, unaishia wapi? Mwambie mimi naishia pale ninapoona rohoni. Mungu wangu akusaidie kwa damu ya Yesu. Si naongea na watu. Bible inasema hivi, Yeremia, waona nini? Akasema hivi, ninaona ufito wa mlozi. Akasema hivi, umeona? Ninaliangalia neno langu nipate. Tunasema hivi, kuona kunapelekea neno kutimizwa. Kwa hiyo kila unapoona ujue lipo neno la kutimiza. Tukiendelea dipa zaidi tunasema hivi, kila unachokiona ujue hiko ndicho kilichotimizwa, akingojei tena. Sasa mlango mwingine wa kuonea ni ndoto. Kila unachokiona kwenye ndoto ndicho hiko kinachotimizwa. Kilishatimizwa tayari. Sema mlango mwingine wa kuonea ni ndoto. Kwa hiyo tunaishia pale tunapoona, na kile ninachokiona ndicho kile kilichotimizwa, na kila ninachokiona tayari kina neno. You know, kila ndoto lina neno. Ay. Tunakuja kwenye elimu ya ndoto na neno. Sema kila ndoto lina neno. Manake kila ndoto inahitaji maneno ya kufungashiwa. Akasema naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza, lakini ilikuwa ni matokeo baada ya Yeremia kuona. Alipoona Mungu akainua hiyo statement, akasema naangalia neno langu ili nipate kutimiza. Oh, kumbe kuona kunapelekea utimizwaji wa neno. Unapoona lipo neno tayari, unapoona tayari kuna kilichotimizwa. Mlango mwingine wa kuona vile vya kwetu ni ndoto. So kila unapoona ndoto ujue kuna neno tayari imetangulia. Tazama jirani yako, mwambie jirani, kila unapoona ndoto ujue tayari kuna neno lililotangulia. Kila unapoona ndoto ujue tayari kuna neno lililotanguliwa. Jambo la kwanza. Lakini cha kuongezea katika jambo la kwanza, tunasema ndoto pia inafungashiwa au ndoto inafungamanishwa na mtu pia kupitia neno. Unaombea ndoto kwa neno. Ndoto ina neno, okay, tayari, lakini hiyo ndoto inafungamanishwa na mtu pia kupitia neno la Mungu. Neno linasemaje? Ndoto inasemaje? Unavichonganisha, wajifungamanisha kulingana na ile mustakabali wa neno katika ndoto. Lakini walokole wengi wanaishia kuona ndoto, walokole wengi wanaishia kuona ndoto, lakini hawapati muda mzuri wa kujifungamanisha na ndoto kupitia neno. Wakiomba utasikia tu Mungu itimize, Mungu itendeshe. Neno hagusi kabisa. Unaingia maombi maalum, unanielewa vizuri? Unatenga muda maalum wa kuchukua vifungu kabisa vya kuombea ndoto yako kulingana na neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila ndoto ina neno.
Kwa kulingana na ndoto inavyosema, jambo hilo la kuwekea usilisahau sana. Yapo walokole wengi wamesahau kipengele hiko. Kwa wakiota ndoto hawajifungamanishi na neno, wanaota kama wengine wanavyoota, wanapokea kama wengine wanavyopokea. Jambo la kwanza na la mwisho hilo. Andika kitu hiki. Spiriti za kiroho huachiliwa rohoni kupitia ndoto. Spiriti za kiroho huachiliwa rohoni kupitia ndoto. Spiriti za roho za Mungu na spiriti za roho za mashetani huachiliwa rohoni kupitia ndoto. Ay, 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 ay. Maroho ya giza asilimia kubwa yanaingia kwa watu kupitia ndoto. Mashetani kwa mashetani yanaingiaga kwa watu kupitia ndoto. Harabosia randora kataya mayataya oriboze kerikaramando zaya maya orantarandore karabazaya taraka yankorito zierikatamandoraya ovayanta zayelando rando rando raya ovayando zaya karando zaya paya. Maroho ya giza anaingia kupitia ndoto. Mlango mwingine wa kumruhusu pepo aingie kwa mtu ni ndoto. Unaweza ukajikuta mimi ni mtakatifu, mimi natembea vizuri na Mungu, lakini una kapepo. Unaweza ukakuta kabisa uhusiano wako na Mungu uko vizuri mbele za Mungu kabisa, lakini una kapepo. Kuna kapepo kanapiga afya, kuna kapepo kanapiga amani, kuna kapepo kanapiga uchumi, kuna kapepo kanapiga baraka, kuna kapepo kanapiga maendeleo, kuna kapepo kapo. Maana Biblia sasa hivi kazi ya shetani ni kuua, kuangamiza na kuharibu, lakini Mungu amekuja tuwe na uzima nao tele. Amen. Kwa tunapoona uharibifu, tunapoona uuaji unatokea kwetu, uje kuna kanguvu kamepata nafasi juu yetu. Na mimi nakwambia asilimia kubwa watu wengi walianza kuharibikiwa ndotoni. Wengi sana. Kwa sababu ndoto ni mlango mwingine wa nguvu nyingine kuingia ndani. Ngoja niongee kitu hiki. Ndoto ina malango. Kuna kitu kinaitwa malango ya ndoto. Na hizi spirit mara nyingi zinakaa kwenye malango ya ndoto. Na hawa watu ambao wanaotaga ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kifo au ndoto za hofu au ndoto ambazo zinaleta huzuni au ndoto mbaya au ndoto za kwamba wanafanya mapenzi ndotoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uje changamoto tayari malango. Adui akishaingia kwa mtu, shetani bwana anakimbilia kwenye lango la ndoto. Ufalme wa giza ukiingia kwa mtu hauingii kwenye uchumi tu au kwenye afya tu au kwenye biashara au kazi tu au kwenye familia tu. Jukumu la kwanza, ile nguvu nyingine inapoingia kwa mtu inakimbiliaga kwenye lango la ndoto. Lango la ndoto likimilikiwa, ulimwengu wa roho wote wa mtu umemilikiwa. Kinachotoa possession au miliki ya kwamba ulimwengu wa roho ni wa kwako, ya kwamba upo huru wewe, ulimwengu wa roho ni lango la ndoto. Lakini lango lako la ndoto lisipokuwa huru, maana yake automatically ulimwengu wako wote wa roho haupo huru. Maroho yanakaga kwenye lango la ndoto. Wewe jaribu kitu hiki. Kama huwa unaotaga ndoto za ajabu ajabu, au labda kama uaga wote, au kama unaota afu unasahau, au labda unaotaga ndoto usizozipangilia, maana sisi wengine tunazipangilia ndoto zetu. Mungu nionyeshe kitu hiki na hiki na hiki na hiki, na Mungu anakuonyesha kupitia ndoto. Ingia maombi maalum ya kukomboa malango ya ndoto yako. Na kama unataka usivamiwe na maroho yoyote ya giza, uwe na tabia ya kuombea malango ya ndoto. Mama mmoja akaniambia, baba, ninasumbuliwa na jini mahaba sana kwa njia ya ndoto, nashindwa kuelewa hata nifanyaje. Bwana anapoongea tu, Bwana akaniambia tayari lango la ndoto lake aliko sawa. Akaniambia sio tu jini mahaba limekaa kwenye lango tu la ndoto, maana yake spirit zinazuia lango la ndoto.
Lango la ndoto likivamiwa na maroho ya giza, maana yake ulimwengu wa roho wa mtu sio wa mtu, ni wa giza tena. Ufalme wa Mungu unapoingia mahali, hiyo mahali inakuwa ni penye ufalme. Ufalme wa giza unapoingia mahali, hiyo mahali inakuwa ni penye ufalme wa giza. Spiriti za giza zikiingia mahali, hiyo mahali inakuwa ni maalum kwa ajili ya spiriti za giza na ufalme wa giza umekuja. Spiriti za nuru zikiingia mahali, ilo eneo lote inakuwa ni eneo la spiriti za Mungu na ufalme wa Mungu umekuja. Kwa ufalme wa giza unaweza ukashushwa mahali na ufalme wa Mungu unaweza ukashushwa mahali kulingana na roho ipi iliyoachiliwa kwa mtu kwenye lango la ndoto. Watakatifu wengi wanavamiwa ndotoni. Kwa nini? Kwa sababu unakuta anajitunza vizuri na Mungu wake. Ukimkuta kwenye maombi yuko fine, ibadani anakwenda kuabudu. Shetani hana mlango mwingine wa kuingilia kwa mtu. Mlango asili anaotumiaga shetani kwa mtu, ambao tunasema sasa hii ndio choice ya mwisho, pale ambapo shetani amekosa mlango kabisa kuingilia kwa mtu. Amen. Ni lango la ndoto. Kwenye kinywa mtu anaweza kazungumza vizuri, mawazo yako vizuri, matendo yako vizuri, yaani hampi shetani nafasi. That's why Biblia inasema hivi, msimpe shetani, nasema mpingeni naye atakimbia. Kwa kila shetani anapopaona kwako, anaona kupingwa, kupingwa. Akiangalia kwenye kazi kupingwa, kwenye biashara kupingwa, kiroho kupingwa, kimwili kupingwa, kila kitu kupingwa. Mlango aliobakiza ni moja tu, ni mlango wa lango la ndoto. Na hili lango la ndoto ndio pale ambapo Roho Mtakatifu akitaka kumchukua mtu ndo anamchukulia, anampitia kwenye lango la ndoto. Inawezekana naongea kitu kigumu kidogo. Hilo lango la ndoto, sema lango la ndoto. Sema lango la ndoto. Twende kwenye kitabu cha Ezekieli chap chap. Jitahidi kunielewa, yawezekana ukakosa ili fundisho baada ya hapa. Amen. Au kulisikia, silisikie mara nyingi. Kwa hiyo jitahidi kulielewa ili fundisho, kwa sababu kuna kitu Roho anataka ukielewa. Ezekieli 37. Ezekieli 37. Ezekieli 37 mstari wa kwanza kabisa. Biblia inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Sema nje katika roho ya Bwana. Sema tena nje katika roho ya Bwana. Sema tena nje katika roho ya Bwana. Jambo la kwanza sema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Hizi ndio hatua za kuota ndoto. Unapotaka kuota ndoto, ndoto yoyote ile ya Mungu na ndoto yoyote ile ya shetani, mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Ikiwa kama ni ndoto ya giza, mkono wa giza unakuwa juu yako. Ikiwa ni ndoto ya Mungu aliye hai, mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Amen. Kwa mkono wa Bwana unapokuwa juu yako, ndio hii hatua ya kwanza. Na mkono wa Bwana unapokuwa juu yako, ndio dalili ya kuonyesha hii ni ndoto ya Bwana. Mkono wa giza unapokuwa juu yako, hata hii ndoto itakuwa ni ndoto ya giza, cause ndoto zote si za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza. Jambo la pili anasema hivi, naye akanichukua. Tuishe tu hapo hapo. Anasema hivi, naye akanichukua. Kwa hiyo jambo la kwanza, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya huyu Ezekieli. Unapotaka kuota ndoto, mkono wa Mungu unakuwa juu yako kabisa, juu ya mwili wako kabisa, juu yako. Unakuwa juu yako, mkono wa Mungu juu yako. Amen. Jambo la pili ndio hivi, naye akanichukua. Maanake ule mkono ukateki. Amen. Mkono ukakamata. Naye akanichukua, mkono ukateki, mkono ukakamata, naye akanichukua. Amen. Mara ya kwanza mkono ulikuwa uko juu, mara ya pili naye akanichukua, mkono ukakamata. Emsema mkono ukakamata. Jambo la pili. Sasa mkono unakamata nini? Mkono wa Mungu.
Kwa sababu kwa wakati huo Mungu ni roho na kwa wakati huo mtu ni roho naye. Kwa mkono ulikamata roho. Mungu saidia wanangu hawa. Mara ya kwanza mkono ulikuwa, mara ya pili Biblia inasema hivi, naye akanichukua, itimisi akanikamata. Kuchukua ni kuteki. Nikifanya hivi maji nimeyachukua. Amen. Maji ni haya hapa. Nikifanya hivi maana yake nimechukua. Maana yake mkono wangu umechukua maji. Maana yake mkono wangu umeshika maji. Maana yake mkono wangu umekamata maji. Kwa Ezekieli mara kwanza mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Biblia inasema naye akanichukua, maana yake mkono wa Mungu ukakamata kitu. Amen. Mara ya kwanza ulikuwa juu, mara ya pili ukakamata. Sasa ni kitu gani kinachokamatwa? Kitu kinachokamatwa ni mtu wa ndani. Anayeota ndoto si wa nje, ni wa ndani. Wa ndani akiona ndio wa nje anaonekana ameota. Hey, wa ndani haotagi ndoto kwa sababu wa ndani ni roho, mtu ni roho. Mtu akawa nafsi hai. Matokeo ya pumzi, Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ile pumzi ni roho ya Mungu ikaingia, kwa mtu akawa ni roho hai. That's why jina lingine la mtu ni roho. Kwa si tu Mungu ni roho, hata mtu ni roho. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, si tu Mungu ni roho, mtu naye ni roho. Nimesema hivi, Mungu ni roho, nao waniabuduo imewapasa kuniabudu katika roho. Kama mimi si roho, nitamwabudu vipi kwenye roho na kweli? Amen. Yeye ni roho. That's why akasema nao waniabuduo mimi imewapasa kuniabudu katika roho na kweli. It means katika roho. Sasa kama mimi ni mwili si roho, nitaabudu vipi kwenye roho? Amen. That's why nakwambia hivi, mtu ni roho, Mungu ni roho. Kwa nini mtu ni roho? Kwa sababu mtu ni roho, alizaliwa na Mungu. Mungu ndo alizaa mtu. Sio tu Mungu alizaa mtu, Mungu alizaa roho. Ile roho iliyozaliwa katika Mungu ikapewa likasha limwe, ndo likaja duniani likazaliwa. Ndo unadunda leo tuko ibadani. Ayayayaya. Hey, sisi tumezaliwa somewhere somewhere huko juu mbinguni. Mungu mwenyewe alizaa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nini? Tena chini anasema hawakuzaliwa kwa mapenzi ya, si kwa damu, si kwa nyama, bali ni kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake mtu ni roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alizaa roho. Amen. Kwa watu wasema hivi, Mungu ni roho, mtu ni roho. Kwa nini Mungu ni roho? Mungu ni roho kwa sababu yeye ni roho. Inatosha tu hapo. Lakini kwa nini mtu ni roho? Mtu ni roho kwa sababu Mungu alizaa roho. Amen. That's why tunasema mtu ni roho, Mungu ni roho, ili sisi tukiwa roho tumwabudu huyu Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana unaweza ukawepo hapa, unatembea mahali, unashangaa tayari jicho lako la ulimwengu wa roho limeona hata mita 200 baadaye, au tukio baada ya dakika 10 tayari roho yako imeona iko wazi. Alafu muda mwingine unasema, nilisikia msukumo, nilisikia kabisa amani ilikosa ndani ya moyo. Ingesema amani ya moyo haikuwepo. Kumbe ni roho linaona rohoni. Aya. Hem, sema mimi ni roho, ninaona rohoni. Kwa mara nyingine tukiona tunasema msukumo, tukiona tunasema sauti ya Mungu, lakini general tunasema sisi ni roho tunaoweza kuona. Kama Mungu anaona tunaona na sisi. Sisi tumezaliwa katika yeye. Waweza kusimama, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu mimi ni roho, kila roho za giza nazisambaratisha. Kwa sababu mimi ni roho, kila roho za kichawi nazisambaratisha. Kwa sababu mimi ni roho, kila roho za kiganga nazisambaratisha.
Kwa sababu mimi ni roho, nitamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maroho yote yanayovamia, yaliyovamia malango ya ndoto zangu, hayo maroho ninayafyeka, ninayafyeka, ninayafyeka kwa jina la Yesu. Maroho yote yaliyonivamia kwenye malango yangu ya ndoto zangu ninayafyeka kwa jina la Yesu. Waweza kukaa. Okay. Kwa hiyo jambo la kwanza Biblia inasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Amen. Jambo la pili anasema naye akanichukua. Sasa akanichukua, anachukuliwa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Tunaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini pia sisi watu wa roho tunasema hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu wa roho. Unaelewa? Kwa alivyoumba mbingu na nchi ndivyo alivyoumba ulimwengu wa roho pia. Amen. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uli exist kabla chochote kile kuumbwa. Alianza kuumba ulimwengu wa roho ili akae huko rohoni. Kwa sababu wakati anaumba kuumba kwenye ulimwengu wa mwili. Wakati anaumba Mungu aliumbia akiwa kwenye ulimwengu wa roho. It means kabla tukio la uumbaji tayari alishaumba ulimwengu wa roho utokee. Ulimwengu wa roho ulipotokea akasurvive. Alipo survive aka create. Unanielewa? Alipoumbia kwenye ulimwengu wa roho, amen. Alipoumbia kwenye ulimwengu wa roho ndio vikatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Akasema na iwe giza, na iwe nuru. Akusemea kwenye ulimwengu wa mwili, alisemea kwenye ulimwengu wa roho. It means huo ulimwengu wa roho ulianza kuumbwa kabla chochote kuumbwa. Okay, kitu cha kwanza kuumbwa ulimwenguni kote ni ulimwengu wa roho kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza. Amen. Jambo la pili, katika huu ulimwengu wa roho kuna mlango wa kuingilia ulimwengu wa roho. Yani ni kama hivyo tunavyoona mtu akitaka kutoka nje anatoka kwenye mlango, mtu akitaka kuingia ndani anatoka kwenye mlango. Amen. Ili lango ndio lango la ulimwengu wa roho wa mtu binafsi. Amen. Mtu akitaka kutoka nje anatoka, mtu akitaka kuingia ndani anaingia. Amen. Kwenye ulimwengu wa mwili. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna lango. Ukitaka kusurvey, kutembea, kufanya tour za ulimwengu wa roho, unaingilia rohoni kupitia lango la rohoni. Amen. Na hilo lango la rohoni wanatheolojia wengine wanaliita ndio lango la ndoto. Amen. Kwa lango la ndoto halina tofauti na lango la rohoni. Lile lango kubwa ambalo litasababisha roho yako ingie katika ulimwengu wa roho na roho yako itoke kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu naye akanichukua, maana yake Mungu alishika roho ya Ezekieli, alishika mtu wa ndani wa Ezekieli, akushika lijumba, alishika mtu wa ndani wa Ezekieli. Aliposhika asema akanichukua akaniweka, amen, nje ya roho ya Bwana. Kwa aliposhika maana yake akamtoa kwenye mwili akampeleka kwenye lango, akamvusha, akamuingiza ndani. Amen. Hakuna kuona kama tukuingia kwenye lango la kuona. Unaelewa vizuri? Chochote unachokiona rohoni ujue tayari ulishavuka lango. Kuna lango lilikuwepo hapo la ulimwengu walo, ukaingia ndani. Ukaona wakati umemaliza kuona unarudi. That's why muda mwingine unapoota roho unakuwa ukiamka unakuta sometimes mpaka mapigo ya moyo yanaenda mbio sana. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kwa ni kitendo kabisa cha mtu kutoka kwenye ulimwengu walo kuingia kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu wangu akusaidie unielewe. Arahisishe ili fundisho liwe jepesi kwako. Kwa hiyo unakuta ndoto haoti mwili, hebu sema ndoto haoti mwili. Li mwili lako hilo halijawahi kuota ndoto. Mwili ni shuhuda wa kile ambacho mtu wa ndani ameona. That's why tunaita ndoto. Ay. Mtu wa ndani haoti ndoto. Mtu wa ndani anaona. Yaani ukiota unakimbia, ujue mtu wako wa ndani, yani wewe wa ndani, si jumba lako. Yule wewe ambaye ndio Mungu akakuzaa kwenye roho, roho wewe. Amen, wa ndani wewe. Ukiota unakimbia, ni kweli unakimbia kwenye ubongo wako hivi. Ukiona uko na uniform zako, ujue kweli uko Kiskonga. Amen. Ulimwengu wa roho. Ukiona sijui kuna watu majambazi wanakukimbiza, sijui mapolisi, uje ni kweli, manake kuna vita ulimwengu wa roho. Na kweli unahangaika rohoni.
Yale anayotendwa kwenye ulimwengu wa roho na huyu mtu wa ndani, mwili ukishuhudia ndio mwili unaota. Mwili unakuwa ni witness. Mwili haujaingia roho, lakini mwili ulishuhudia, kwa sababu mwili uliweza ku experience lango la roho la mtu. Hey, Mungu wangu akusaidie kwa damu ya mwana kondoo. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwili hauoti. Mwili hauoti, ila mwili ni shuhuda, mwili ni witness. Amen. Umesimama kushuhudia kitu. Kuna kitu mwili unaona. Amen. Na mwili huwa unashuhudia kile ambacho huyu mtu wa ndani huyu. Amen. Huyu mtu wa ndani anatenda. Kwa ukiota unapika ni kweli unapika. Ukiota unakula ni kweli unakula. Ni kweli kabisa. Ukiota unabarikiwa ni kweli unabarikiwa. Okay. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho vilivyopo ni sawa na vile vilivyopo kwenye ulimwengu wa mwili. Sema vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho ni sawa na vile vilivyopo kwenye ulimwengu wa mwili, tena na zaidi. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna bahari, kwenye ulimwengu wa roho kuna bahari, kuna mito, kuna maziwa. That's why muda mwingine unaweza ukajiona uko kwenye maji. Sio upo kwenye maji ya kitaa, upo kwenye maji ya rohoni. Sasa kwenye ulimwengu wa roho maji yapo. Na ndio maana wale watu waliokosa nafasi ya kubatizwa kwenye ulimwengu wa macho haya, kwenye ulimwengu wa mwili walipewa nafasi nyingine rohoni. Rohoni kuna sehemu maalum ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya kubatizia zile roho ambazo zilikosa nafasi ya kubatizwa. Kwa sababu rohoni kuna maji. Si naongea na watu hapa. Sema rohoni kuna maji. Rohoni kuna viumbe kabisa wa wanyama. Ndio maana muda mwingine unaota kuku, eti umeshika mayai, eti unaota mbwa, eti unaota wanyama. Amen. Maana yake rohoni pia kuna wanyama. Haujasoma katika kitabu kile cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba katika ile miaka 1000 tutakaa na wanyama. Yaani mtu atakaa na simba, mtu atakaa na chui, mtu atakaa na twiga. Mbinguni kuna wanyama, mbinguni kuna mbuga. Kwani idea ya wanyama ilianzia wapi? Idea ya wanyama ilianzia mbinguni. Kila idea iliyoanza duniani ilianzia mbinguni katika ile creation ya Mungu aliye hai. Kwa mbinguni kuna mti pia. That's why Biblia inasema kwenye kiti cha uzima kuna mti wa uzima. Na duniani kuna mti. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo vilivyopo katika ulimwengu wa mwili ni matokeo ya vile vilivyopo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mbinguni pia ukiingia katika ulimwengu wa roho kuna anga. Na ndio maana muda mwingine unaweza ukajiona eti nayo unapaa huko juu. Amen. Hey, unaona sasa niko angani. Kwenye anga. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa mwili kuna anga, kwenye ulimwengu wa roho kuna anga. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna ardhi, kwenye ulimwengu wa roho pia kuna ardhi. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna damu, kwenye ulimwengu wa roho kuna damu. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna bastola, kwenye ulimwengu wa roho ziko bastola pia. Hey! Unaweza kushangaa unapigwa risasi ndotoni kabisa. Idea hizi zilianzia katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna damu, kwa ulimwengu wa roho kuna damu. Unaweza kushangaa kwa mtu anataka akuchukue damu eti, au labda akuchome masindano au kukatekate na viwembe. Amen. Yeah, maana Mungu anazungumzia kuhusu damu. Maana yake hapo fanya maombi maalum ya ukombozi wa damu yako. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunasema vilivyopo kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ya vile vilivyopo katika ulimwengu wa roho. Okay, nisisitize kwenye kitu hiki. Ndoto haoti mwili. Anayeota ndoto ni mtu wa ndani. Na mtu wa ndani haoti ndoto. Mtu wa ndani anakuwa anashuhudia live. Kwa kama kukimbia anakimbia, kama kupika anapika. Yaani sawa sana vile unavyo. Yaani kile ulichoota katika ulimwengu wa roho, maana yake ndivyo mtu wako ndani alivyotenda. Namsema kile nilichokiota kwenye ulimwengu wa roho ni vile ambavyo mtu wa ndani ametenda. Usisahau. Yule mtu wa ndani alivyotenda, mwili ukishuhudia the way mtu wa ndani anavyotenda, ndo kwa mwili unakuwa ndoto. Kwa mwili unaitwa ni kama sehemu tu ya ndoto. Amen. Tunasema kwa nini tunasema ni ndoto? Kwa sababu mwili ulishuhudia kitu ambacho mtu wa ndani alitenda. Unaelewa vizuri? Kwa nini tunasema ndoto? Kwa sababu mwili ulishuhudia kitu ambacho mtu wa ndani alitenda.
Unanielewa? Kwa mtu wa ndani haoti, mtu wa ndani ni kweli anatenda. Yaani ni kweli kabisa. Mtu wa ndani haoti, mtu wa ndani anatenda, lakini mwili unashuhudia. Mwili ukishuhudia yale namna au zile namna ambazo mtu wa ndani anatenda, mwili ukishuhudia ndio tunasema kwamba mwili unaota ndoto katika upande wa mwili. Yaani kwa mwili umepewa level ya ndoto kwa sababu mwili unashuhudia kitu ambacho mtu wa ndani anatenda. Unanielewa? Kwa hiyo maana yake ukiota ndoto, maana yake ni kweli kabisa mwili wako umeshuhudia, lakini mtu wako wa ndani ni kweli hakuota, lakini ametenda. Sasa maroho mengi huingiziwa kupitia lango la ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maroho mengi sana. Nimalizie na kitu hiki. Andika: kwa watu waliokomaa, kwa watu waliokomaa rohoni, shetani hana mlango mwingine wa kuwazuia nje ya ndoto. Kwa watu waliokomaa rohoni, shetani hana mlango mwingine wa kuwazuia nje ya ndoto. Ina maana shetani ana mlango mmoja tu wa kuwazuia, ni ndoto. Kwa kuna muda mwingine ukikomaa sana rohoni, lazima pia uwe na akili nyingi sana ili uweze kumuelewa Mungu kwa wepesi. La sivyo utashindwa kumuelewa Mungu kwa wepesi. Amen. Kwa waliokomaa rohoni, shetani hana mlango mwingine wa kuwazuia nje ya ndoto. So shetani anaachilia mashambulizi kupitia ndoto, yani lango la ndoto. Kwa hiyo kuwa na maombi maalum ya kukaguaga lango lako la ndoto. Na muda mwingine unamwambia Mungu, Mungu nionyeshe lango langu la ndoto lina maroho gani sasa hivi. Lakini utamsikia Baba nitendee, umesema Mathayo 7:7, eti anaomba naye ombi la watoto wachanga. Umesema, unamkumbusha Mungu Mathayo 7:7. Amen. Ombeni nanyi mtapewa. Anaombea mambo mengine, mambo ya msingi mtu aombee. Muda mwingine kama mwambie Mungu, nataka nione lango langu la ndoto likoje rohoni. Amen. Okay, andika na kitu hiki. Ndoto ni maisha kamili katika wakati wa Mungu. Ndoto ni maisha kamili katika wakati wa Mungu. Ndoto ni maisha kamili katika wakati wa Mungu. Kuna kitu kinaitwa majira na kuna kitu kinaitwa wakati. Majira na wakati ni tofauti. Wakati ni nini? Wakati ni saa ya Mungu. Wakati ni saa ya Mungu. Nimsema wakati ni saa ya Mungu. Sema tena, wakati ni saa ya Mungu.
Wakati ni saa ya Mungu.
Majira ni kipindi cha tukio ambalo mtu analihitaji. Majira ni kipindi cha tukio ambalo mtu analihitaji. Mfano, mtu anataka baraka, anataka uchumi, anataka afya, anataka familia bora, anataka nini. It means huyu mtu apate vitu hivi kwenye wakati, anapata kwenye majira. Cause kwenye majira ndio kuna kipindi cha mtu na hitaji lake. Majira tunazungumzia hitaji la mtu. Wakati tunazungumzia saa ya Mungu katika kusudi la Mungu kwa mtu, sio katika vile anavyotaka mtu. Saa ya Mungu katika kusudi la Mungu kwa mtu. Saa ya Mungu katika kusudi la Mungu kwa mtu. Saa ya Mungu katika kile ambacho mbingu kimefocus kwa mtu. Ndio nini? Wakati. Lakini utamshangaa kuna mtu ana shida. Baba, wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Amen. Ninaleta wakati, nataka unitendee. Yaani hapo unamwomba Mungu kwenye kusudi lake. Kwa sio Mungu afanye kwenye vile unavyotaka, afanye kwenye kusudi lake. Sasa kusudi ndio litakupambanua. Ndio maana muda mwingine unaweza kushangaa, mbona nipo kwenye long term za muda mrefu? Kumbe kuna maombi ulijiwahi kuomba. Amen. Ambapo ukajiingiza kwenye mifumo mingine ya kiroho. Yaani ukiomba wakati, Maanake umeomba kwenye saa ya Mungu, yani Mungu kwenye saa yako, sio kwenye mimi ninavyotaka, kwenye saa yako. Ikiwa ni mwakani, okay, kwenye saa yako. Amen. Ikiwa ni baada ya miezi mitano, okay, kwenye saa yako. Lakini sio tu kwenye saa yako, kulingana na vile ulivyo focus kwangu. Ndio kuomba kwenye wakati. Kwanza shangaa, Mungu, mbona mimi napitiaga majaribu ya muda mrefu? Kumbe uwage una mchezo kujifungamanisha na wakati wa Mungu. Amen. Wakati unazungumzia kusudi, kama una kusudi, amen, unamwambia Mungu, ruhusu kusudi lako litendeke kwangu kwenye wakati wako. Kuna kile ambacho mbingu kimefocus juu yangu kwenye wakati wako, kwenye saa yako nataka. Lakini nikitaka hitaji langu siombi kwenye wakati, naingia kwenye majira. Mungu, kuna tukio langu natakiwa linipate mimi. Ninayo majira yangu mimi. That's why Biblia inasema kila jambo la majira yake. Amen. Maana yake mahitaji ya mtu binafsi yapo kwenye majira. Unaomba majira. Kwa hiyo uombi maombi ya wakati, unaomba maombi ya majira. Amen. Kwenye majira ndio kuna tukio ambalo mtu analitaka, aidha tukio la baraka, tukio la kuinuliwa, tukio la kuketishwa na tukio la mambo mengine. Kwa badilisha mfumo wa maombi. Kwa ukitaka kuomba juu ya kusudi na kile mbingu ambacho kimefocus juu yako, ndio unaomba kwenye wakati. Amen. Kama ukiwa nacho sawa, lakini kama ukiwa unahitaji lako binafsi, omba kwenye majira. Kwenye majira ndio tunagusa tukio lile unalolitaka. Matukio ambayo tunayataka sisi yanatokeaga kwenye majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu kinataka juu yetu kinatokea kwenye wakati. Kwa kile ambacho sisi tunakitaka kinatokeaga kwenye majira, kile ambacho Mungu anakitaka kwetu kinatokea kwenye wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati nini? Wakati ni saa ya Mungu. Sasa kwa nini Roho anasema ndoto ni maisha kamili katika wakati wa Mungu? Maanake unapoota tu ndoto, maanake jua kwanza si wewe umeota, aliyeota ndoto ni mwili. Lakini mtu wa ndani hajaota, mtu wa ndani ametenda. Yaani mtu wa ndani amekiishi kwa kitu ambacho mwili umeota. Amen. Usisahau. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unapoota ndoto, maana yake kitu kingine cha kuelewa ni kwamba upo kwenye saa ya Mungu. Maana yake umetembea kwenye saa ya Mungu. Upo kwenye wakati wa Mungu. Maana yake kuna kitu ambacho mbingu kina focus kwako. Na watu wasema hivi, ndoto ni muhimu kuifungamanisha na wakati wa Mungu, kwa sababu ndoto imezaliwa kwenye wakati wa Mungu. Unaelewa vizuri? Ndoto ni muhimu kuifungamanisha na wakati wa Mungu kwa sababu ndoto imezaliwa kwenye wakati wa Mungu. Kwa hiyo maombi mengine ya kuombea ndoto yako, ombea maombi ya wakati ndoto. Unaelewa vizuri? Maombi ya nini? Ya wakati. Maanake kila ambacho unakiota, jambo la kwanza, mwili ulishuhudia. Mwili ukishuhudia kile ambacho roho yako, mwili ukishuhudia kile ambacho mwili wa ndani umefanya, mwili ukishuhudia kile ambacho mtu wa ndani ametenda, mwili ukishuhudia huku ndo tunasema ndoto. Lakini mtu wa ndani ametenda. Lakini ndoto ile ambayo mwili umeshuhudia ambapo mtu wa ndani ametenda, tunasema hivi, ametenda kwenye wakati wa Mungu. Yani ndoto imezaliwa kwenye wakati wa Mungu, ndoto imekuja kwenye wakati wa Mungu, vyote ulivyoviona ni kwenye wakati wa Mungu, kwenye saa ya Mungu. Kwa hiyo ndoto isiyofungamanishwa kwenye wakati wa Mungu ni ngumu kusudi la Mungu kutimia ndani yako, sawa sana vile alivyokuahidi. Baba, timiza kusudi lako. Baba, timiza mapenzi yako. Mapenzi na kusudi ni wakati. Baba, timiza kusudi la ndoto. Baba, timiza mapenzi ya ndoto. Mapenzi na kusudi ya ndoto ni wakati. Kwa ni muhimu ndoto kuifungamanisha na wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nimalize kitu hiki. Ni rahisi kuota. Ni rahisi kuota. Kwa nini tunaota? Tunaota kwa sababu mtu wa ndani anafanya kile tunaota kwa sababu mtu wa ndani anafanya kile ambacho tunakiona kwenye mwili. Kwenye mwili tunaona, unaelewa? Lakini kwenye roho yule mtu wa ndani anakuwa ametenda. Emsema kwenye mwili tunaona, lakini mtu wa ndani ametenda. Usisahau. Kwa hiyo mtu wa mwili nani, kwenye mwili tunaona, kwenye ndani ametenda. Kwa hiyo mwili ukiona ndio tunasema ndoto. Lakini mtu wa ndani anakuwa ametenda. Lakini mtu wa ndani haoti yeye, mtu wa ndani anakuwa anafanya.
Hebu sema kwa jina la Yesu. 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 Amen. Okay, nimalizie kwa kitu hiki. Kitu cha mwisho kabisa. Roho amenipa vitu vingi. Okay, haya yanatosha. Kuna kitu kinaitwa kusudi la ndoto. Kusudi la ndoto. Kinachomdrive mtu tunasema ni ndoto. Ni kweli. Kwa sababu ndoto huwa inamdrive mtu. Yaani ndoto huwa inamwendesha mtu. Ndoto huwa inamwendesha mtu, ni kweli. Lakini kinachomwendesha mtu si ndoto tu, kusudi la ndoto. Kila ndoto nimesema kwanza ina neno. Na kila ndoto ina saa ya Mungu. Usiache kuifungamanisha ndoto na maneno, ndoto na neno la Mungu. Usiache kufungamanisha ndoto na saa ya Mungu. Lakini namalizia kwa kusema hivi, kila ndoto ina kusudi. Usiache kujifungamanisha na kusudi la ndoto. Kwa hiyo kila ndoto haijaja kwa bahati mbaya. Kila ndoto imebeba kusudi. Kwa hiyo usiache kujifungamanisha na nini? Na kusudi la ndoto. Msema kusudi la ndoto. Andika maneno haya. Ndoto inatimia kwenye wakati na wala haitimii kwenye majira. Ndoto inatimia kwenye wakati na wala haitimii kwenye majira. Kwa nini ndoto inatimia kwenye wakati? Kwenye wakati kwa sababu wakati ni saa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndoto inatimia kwenye saa ya Mungu. Kwa ndoto inakuja na kusudi. Kusudi lina drive mtu. Kwa hiyo sasa si ndoto ina drive mtu, ni kusudi ndio lina drive mtu, kwa sababu kusudi ndio linabebesha ndoto. Mungu akishaachilia kusudi ndio Mungu anaachilia ndoto. Kwa ndoto haiachilii bila kusudi. Inaanza kusudi ndio ndoto inakuja. Kwa kila penye ndoto kuna kila kusudi. Msema kila penye ndoto pana kila kusudi. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kujifungamanisha na kusudi la ndoto. Mwisho, andika kitu hiki, sadaka ya ndoto. Utaenda kusoma nyumbani Wafalme wa Kwanza 3:15. Sadaka ya ndoto. Ndoto inatolewaga sadaka. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, ndoto inatolewaga sadaka. Ukisoma hapa Biblia inasema Suleiman alitoa sadaka baada ya kuamka kwenye njozi. Baada ya kuota ndoto ya kifalme, Mungu anamwaidia ufalme. Anamwaidia kuwa na ufalme wa mzuri, ufalme ambao haujaipata tokea. Alipoamka akatoa sadaka. Sisi mara nyingi tunatoaga sadaka kuvunja roho za mauti. Kuvunja ajali. Umeota huko kwenye kagari hapa asubuhi tu umekosa habari. Baba, hii maana yake nini? Hii maana yake bwana iko hivi na hivi na hivi. Kajishikilia sasa kwa nini nikatoe sadaka kuvunja roho ya mauti? Bwana asifiwe sana. Lakini ndoto za amani, mtakatifu wa Mungu atolegi sadaka. Zile ndoto za vitisho vitisho ndio waga anatoa sadaka tena, labda aambiwe. Lakini watakatifu wa Mungu hawana tabia ya kujijengea ndani yao kutoa sadaka kwa ajili ya ndoto ile iliyokuja kwa amani. Sadaka ni nini? Sadaka ni kinywa kinachosemesha kitu kwenye mamlaka ya Mungu. Sasa ndoto ikikosa kinywa kinachosemesha hiyo ndoto, ndoto hiyo haitatimia vizuri au isitimie kabisa. Kinachoweza kuwekea ulinzi ndoto yako ni nini? Ni sadaka. Ulinzi wa ndoto ni sadaka. Ukiona kuna ndoto yako yoyote ile ya amani nzuri ambayo utaiota, uwe na tabia ya kuitolea sadaka. Ndoto inalindwa na sadaka. Lakini utashangaa mtakatifu wa Mungu anaota ndoto nzuri ya amani, akiamka asubuhi anza akajipongeza vizuri kabisa, au hiyo siku ndo akawa na amani siku nzima, au hiyo siku anaweza akafanya nyimbo nzuri za kuabudu, akaimba kweli nyumbani, kwa sababu kaota ndoto ya amani, ana budi nzuri. Lakini akiota zile ndoto za ajabu ajabu ndo anatafuta maana. Yaani watakatifu wa Mungu wengi utafutaga maana zile ndoto za ajabu ajabu.
Amen. Zile ambazo hizi kama zinahatarisha kitu fulani hivi, ngoja nitafute maana yake. Na hata akiambiwa maana yake huwaga ajifungamanishe na matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au akijifungamanisha na matoleo huwaga anajifungamanisha na zile ndoto mbaya. Lakini waliokomaa kiroho, ndoto huwa inafungamanishwa na matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matoleo au sadaka ndiyo inayoweza kuwekea protection ndoto yako, kwa sababu ndoto ni ahadi. Ndoto tayari ni maisha, ni wakati wa Mungu ambao umeuishi. Kwa maana yake ukiutolea sadaka ule wakati wa Mungu wa rohoni unatimia haraka. Lakini watakatifu wa Mungu wengi utasikia tunaiombea, wanaishia tu hapo. Lakini ukimsoma hapa Suleiman alikuwa ni mfalme, lakini Suleiman alipewa maarifa, alikuwa na baada ya kuota ndoto hiyo akaamka asubuhi akatoa sadaka, inaitwa sadaka ya amani na sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo kinabii tu kwa pamoja inaitwa sadaka ya ndoto. Amen. Mtu anaenda madhabahuni, nimeleta sadaka ya ndoto. Leo Mungu amenionyesha kitu cha maana, kitu cha maisha yangu nilichokuwa nakiombea. Mungu amenionyesha, mtu wangu wa ndani ameshakiishi tayari kwenye wakati wa Mungu, natolea sadaka hiki kitu. Amen. Hapo Mungu anakuwa hana ujanja. Iko kitu kinakuwa kipo chini ya protection ya Mungu, lazima kitimie. Lakini vitu huharibika haraka kwa sababu vitu ambavyo Mungu atuonyesha rohoni ndoto, zile ndoto nzuri hazitolewagi sadaka. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, mafundisho ya sadaka waga sio mazuri sana. Mwambie jirani, mafundisho ya sadaka uwaga sio mazuri sana kusikiwa na sio mazuri sana kusikia akihubiriwa. Amen. Lakini huu ni ukweli, ndoto uwaga inatolewa nini? Sadaka. Amen. Kwa kazi yangu ni kukupa maarifa, maarifa tu yapate. Kila ndoto ambayo unaiona ni ndoto iliweka amani, ndoto ambayo kuna jambo ambalo nililiombea afu Mungu akanionyesha ndoto ambayo inaendana na kinachokitaka. Ndoto ambayo nilipoiona nikasema yes, mimi nataka huku, nataka hiki. Amen. Ndoto hiyo inatolewa nini? Sadaka. Inawekewa protection, ulinzi rohoni. Kwa nini? Kwa sababu imesema kwenye wakati wa Mungu. Ndoto imekuja kwenye wakati wa Mungu. Maana yake umekuja kwenye saa ya Mungu. Maana yake umekuja kwenye vile ambavyo mbingu inaona. Kwa hiyo unavyojifungamanisha na sadaka, maana yake umejifungamanisha na extra mile, akili ya tofauti sana. Mungu wangu akubariki, waweza kusimama. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo. Nimekuja nikikushukuru kwa ajili ya kila ndoto njema uliowahi kunionyesha, uliowahi kuniotesha. Sasa nimeelewa, sasa nimejua, sasa nimetambua. Nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako nikipandisha ndoto zangu hizi ambazo umewahi kunionyesha. Nimekuja kukupandishia na kukuelezea hizi ndoto zangu nilizowahi kuziota. E Baba, nitakapo zisemesha kwenye uwepo wako Mungu wangu, kwa sababu ni wewe ndiye uliyenionyesha, basi Bwana ukatende ndani yangu kwa jina la Yesu. Haya, mpandisha ndoto, pandisha ndoto, pandisha ndoto. Waweza kumwelezea Mungu, mimi ulinionyesha ndoto hii, ulinionyesha ndoto hii. Pata sehemu ukiona kama uko huru hapa, pata sehemu ya kukua vizuri, kuwa huru zaidi. Mwambie Mungu, ulinionyeshaga ndoto hii, mimi nina ndoto hii, nina ndoto hii, nina ndoto hii. Mweleze Mungu, mwambie na hii hapa ndoto uliwahi kunionyesha, na ile pale ndoto uliwahi kunionyesha. Mimi ninayo ndoto, mimi ninayo ndoto, ninayo ndoto, nayo ndoto. Na ndoto yote unayotaka itimie kwa wepesi, waweza kuanza kuitaja hiyo ndoto. Rako rebaza yeka radozokorayama rabaza yeke riko raboza yeka radio rabaza yaka rabo jeke rika rabadaza ya mayama arabaza yankorabaza rebozekeri karamayama rabaza ye karamaya.
Pandisha ndoto, pandisha ndoto. Kama una ndoto yote unataka Mungu wa Israeli aitende na aliwahi kukuotesha, isimulie, isumilie hapo, mwambie Mungu, ulinionyesha ndoto hii, uliniotesha na hii, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, mimi ulinipa hii, ni ndoto yangu, hii ni ya kwangu. Baada ya kuona mwili haukuota, mtu wangu wa ndani alikiishi kikitu tayari, ni lazima kije kwenye ulimwengu wa mwili. Rababababababababa rerazaye ranka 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 ya maya orabazayankarantoza maya yerazo jarantaya deraborabaza karanto zayantayama orabazaya payankorantazai lezaye payatayankaya robo vaya zaya taya karando vayandai erede zaya taya mayandur rakarando zaya rabo zaya marando zaya ta rakaranto zaya baya baya oh rabazaya baya baya. Iongee, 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 iongee chochote kile unachokumbuka Mungu wa Israeli aliwahi kukotesha. Rabazaya rabaya ye rabozia ramayandu ovaya payantaya mayantaya lekarabozi oratazayantaya ye rabozi e karandozaya rapazaya paya olabazaya yankaramandozaya paya ye ranko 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 rampavaya tazaya ba rebozire kerantazaya rabazaya baya. Sema kwa damu ya Yesu, ndoto zangu zote nilizowahi kuziota ni lazima nizione. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo uliouleta katika siku hii. Tumia ndoto kuleta majibu yangu niwapo nimelala. Tumia ndoto kuleta majibu yangu. Tumia ndoto kuleta majibu yangu. Nikaote ndoto, na kila ndoto ambayo nitaiota nisisahau kwa jina la Yesu. Kila ndoto ambayo nitaiota nikaikumbuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi sitapitia hali yoyote ile ya kukosa kuota ndoto kwa jina la Yesu. Ni lazima niote, ni lazima niote, maana ndoto ni njia nyingine ya sauti ya Mungu ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Na kila ufunuo ambao nimeupata kupitia somo hili na mfumo huu, nitakapofanya, Mungu kanivushe, Mungu kanitendee kwa damu ya Yesu. Shout amen. Sema amen.